Vifijo na nderemo zilitawala katika kanisa Katoliki la St. Peters mjini Kapsabet, kaunti ya Nandi, baada ya Baba Mtakatifu Leo wa 14 kutangaza rasmi kuanzishwa kwa Dayosisi ya Kapsabet iliyotengwa kutoka ile ya Eldoret. Katika tangazo hilo, Papa alimteua askofu msaidizi wa zamani wa Eldoret John Kiplimo Lelei kuwa askofu wa kwanza wa dayosisi mpya. Lelei mwenye umri wa miaka 66 alizaliwa tarehe 15 mwezi wa Agosti mwaka 1958 huko Soi katika dayosisi ya Eldoret. Waumini walipokea habari hii kwa furaha tele, wakiita mwamko mpya katika safari ya imani yao. Wamesema kuwa wamesubiri kwa miaka mingi na sasa wanafurahia kuwa na uongozi wa kidini ndani ya kaunti yao. Dayosisi ya Kapsabet itajumuisha parokia zote zilizoko ndani ya mipaka ya kaunti ya Nandi na inatarajiwa kuimarisha huduma za kichungaji, kuwaletea waumini Injili karibu na kupunguza gharama ya kusafiri hadi Eldoret kwa shughuli za kanisa. Mpaka sasa idadi ya dayosisi za kanisa Katoliki nchini Kenya imefikia 28, huku Kapsabet ikiwa ya hivi punde kujiunga na orodha hiyo.
Leo niko na siku ya furaha sana niliposikia matangazo kwamba Kapsabet imekuwa diocese. Tunasema asante, asante sana.
Tumepewa bishop, tumengoja sana. Tulikuwa tunasikia nyuma nyuma huko wanasema inakuja, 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 tukafikiria ni mpaka hata next year, lakini
Ya kujenga kanisa mpya ama diocese mpya ama jimbo mpya ya Kapsabet. Sisi tukiwa Wakristo wa Kapsabet tuko tayari kujenga kanisa. Tayari nyumba ya askofu iko tayari. Tulichukua muda karibu miaka 2 ama mwaka moja hivi, na kwa sasa kufikia jana fittings ya milango ilikuwa inawekwa. So it is as good as saying the